Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Peacemaker's TV, karibu tena ndani ya kipindi chetu cha Mwari Wetu. Kama ilivyo ada, ndani ya Mwari Wetu tunajifunza mengi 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 na zaidi, lakini pia tunakujuza wewe ambaye unatamani kubadilika, unatamani kujiweka katika hali ya uzuri na usafi, na kama pia ndoa yako ina changamoto ambazo zinakukuta, basi ndani ya hapa hapa Peacemaker's TV kipindi ni ndani ya Mwari Wetu. Mimi naitwa Mima binti wa Mbega, kama ilivyo ada, sina tabu, MC Mima, mambo yangu matamu, mambo yangu meupe kama tishu. Lakini niko naye somo yangu dada Kungwi, ambaye mwanamke anajielewa. Dasomo, habari yako?
Nzuri, habari za siku, habari za kazi.
Habari za kazi ni njema, habari za majukumu ni nzuri kabisa, tunashukuru Mungu. Leo tumekutana tena ndani ya Mwari Wetu.
Ndio.
Kama ilivyo ada, ndani ya Mwari Wetu tunazungumzia mambo mengi mengi mengi. Hebu nijuze kwa siku ya leo, nini ambacho umetuandalia? Ni kitu gani unataka kuongea na wanawake kwa siku ya leo?
Leo nataka kuongea na wanawake wale ambao dhama zao na fikra zao wanajua ndoa inayekuwa na kukata kiuno sana na kwenda kwa mganga kumfanyia mume dawa. Ndio wale nataka kuongea nao leo.
Mwanamke unayetutazama kwa wakati huu, sikiliza maneno kutoka kwa Somo. Ndoa yako haiwekwi kwa kiuno, ndoa yako wala haiwekwi na mganga wa kienyeji. Wacha tupate maneno. Ehe, kivipi yani? Hebu tuambie.
Yaani kuna baadhi ya wanawake ambao wao wanadhania kwamba ukienda kwa mganga ukimfanyia mume dawa ndio mume atakupenda sana na utaishi milele katika hiyo ndoa.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Na wengine wanadhania kukata kiuno sana kitandani ndio kuna kukufanya kwa kuweka ndani, maana wenyewe wakikaa barazani waambiana. Nakwambia kama hujui kukata kiuno mume wala hata kutaka. Mwanamke kiuno, mwanamke nini? Sasa hicho kiuno chako kitasaidia nini? Kupika hujui, kumwandaa mume hujui, huna manukato yoyote wewe, huna jambo lolote linalomvutia mume, wewe ni kiuno tu, utakaa kwa mume?
Wala ukeli. Na hapo unakuta kwenye hicho kiuno. Je, kiuno hicho umekitengenezaje? Kwa sababu kiuno kinapotengenezwa kinatengenezwa na maneno pia kama ulivyosema.
Sasa hiyo imekuwa ni fikra za wasichana wengi wa sasa hivi, na ndio maana ndoa nyingi zinakuwa na migogoro. Kile kiuno atachoka nacho. Wewe nenda na kile kiuno mpaka ufike saizi ya mwisho, yaani uende spidi 200 ambayo hata haipo duniani. Wewe ukienda nayo hiyo, wala usifikiri utakaa. Kama lugha yako ni chafu, mdomo wako mchafu, huna matengenezo wewe, maneno yako huyaungi, wewe ukiyatoa toa. Mtazamaji, maneno haya yanaungwa kama chai.
Lakini hapo hapo wengine hawajui kwamba unaposema kiuno, unajua wasichana ama wanawake wengi wanapokaa na mashoga zao wanavyozania hicho kiuno chao, kama alivyosema Kungwi kwamba unaweza ukazungusha kiuno mpaka spidi ya mwisho, lakini mwisho wa siku huna maneno na huna kauli.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Wewe kuanzia asubuhi umeshinda nje, nguo ulioshinda nayo asubuhi, jioni ndio unapanda nayo kwenye kitanda, Ina nongo kisawa sawa.
Tena ina nongo kisawa sawa.
Mume kaingia kutoka kazini na mzigo, wewe humpokei, uko hapo nje na mashoga zako, wategemea usiku ukifika ukapandishe spidi zako, Shoga yangu utakizungusha mpaka utachoka.
ukazungushe kiuno.
Maana wewe ukisema una habari ya kuzungusha spidi 150, wenzako wana chekeche langu la taratibu mama.
Hataki shida.
Sasa spidi yako itasaidia nini? Maana mtu ana kile habari ya chekeche huku ana maneno ayatoa taratibu.
Ndivyo.
Maneno yenye mvuto, maneno yenye hekima, maneno yenye busara, lakini pia anavitendea kazi. Nguo yake kaiweka kwenye udi, yanukia, chumba kakiremba, Mume kampokea kwa bashasha.
Ndivyo. Tena
mume katoka na mazonge kwa kifika, ambia mume wangu tulia kwanza. Kamvua viatu, kamweka sawa, hauna nini? Mbona uko hivyo? Hebu ngoja nikupe kombe cha chai. Yaani mume anapata utulivu wa nyumba. Wewe huna utulivu, ategemea kiuno. Wewe huna utulivu, ategemea kwenda kwa mganga. Imekula kwako bibi wewe.
Na wengi hapo kwa mganga, na ndio maana wengine wanapofika kwa mganga, mganga anamwambia sikiliza, nikwambie sasa, chukua hii dawa itie kwenye maji ya kuoga, alafu mpelekee mume wako maji ya kuoga. Mume akija mbusu, kwa sababu anajua vile vitu huvifanyi
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Maana yule mume kwanza akiifikiria ile nyumba, utafikia kati ya shamba la mzungu moto.
kwa zile ekaeka.
Mama anajiona kama vile kati ya benki ya dunia moto, atafutwa na dunia nzima. Akifikiria kuja nyumbani, aona tayari mimi nina jalali na roho. Mama kibiriti tumekiwasha moto mama. Huyo mume aishia huko, akirudi huko akwambia natoka kwenye mpira umechelewa kweli. Akifika lala hata mazungumzo naye, maana najua akifanya mazungumzo na wewe tayari wewe sasa ubaki, mbona unipatilizi? Utabaki na kiuno chako bibi wewe.
Upatilizwi kwa sababu wategemea kiuno, dada za mganga. Mwanamke unayetutizama kwa sasa hivi, hakuna mwanamme anaweza kudumu na mwanamke ambaye ana maneno mengi alafu stori zake za maisha ya mapenzi ni ndogo.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Tunatakiwa watu wajipatilize,
Tena wabadilike. Nyinyi wasichana, kina mama ambao mnatuangalia mko kwenye ndoa, na wasichana ambao mnaingia kwenye ndoa, mbadilike. Hakikisheni mume mjue anataka matunzo. Ukenda kwa mume kama uenda ofisini, ofisi yako uipende, uisafishe, na uhakikishe kila kitendea chako cha kazi kipo. Mwanamke anavitendea kazi, anavitendea kazi na vipatikane na vipo, hapo utadumu kwenye ndoa. Lakini kwa dawa, kwa kiuno, shoga yangu, ina huu itakula kwako.
wala haihusu.
Jirekebisheni wanawake wale ambao wanadhania kutwe kwa nyumbani kwa mganga apija hodi kwamba mimi nitadumu kwenye ndoa. Dawa zikiisha huna chako
Na wengine hapo hapo wanajisahau kwamba huyo mganga mwenyewe pia amtegemea Mungu, kwamba huyo mganga akutengenezea ndoa yako. Kama ndoa umeshindwa kutengeneza mwenyewe, huyo mganga atakusaidia kitu gani?
mwenyewe. Thubutu.
Au hicho kiuno chako kitakusaidia kitu gani?
Hey. Wajirekebishe kina mabinti. Mabinti zangu nataka niwaambie, ndugu zangu nataka niwaambie, nyumba ni wewe mwenyewe, utengezaji wako wa nyumba, na nyumba yako ni vitendea kazi. Vitendea kazi vyako lazima uwe navyo. Mwanamke anayejitambua hakosi chetezo, hakosi udi, hakosi kawa lake, hakosi pepeo lake, hakosi sinia.
Ndivyo.
Mumeo shuti ukimwangalia na uwe na kanga ya asubuhi na jioni, sio kanga ya asubuhi jioni wapanda nayo kitandani. Wanaume wapenda usafi, wanaume pia wataka utulivu. Kwanza kule kunukia kwako kunamfanya na mwanamume aburudike, astarehe.
Kabisa.
Sasa wewe kaja baada ya kukugeukia geukia huko, maana hakuelewi.
Wanuka vumba la dagaa, nani atakaye kusogelea wewe? Ni mwanamume gani atakayepata nguvu kumsogelea mwanamke anayenuka usiku kucha na mchana kutwa?
Subutu. Ndio mganga akafanya kazi zake, utasema le mganga kalia hela yangu, kumbe umejilia mwenyewe inahusu.
Thubutu. Haihusu. Mtazamaji wangu, mimi nikwambie kwamba kwa leo tuomba tuishie hapa, lakini wiki ijayo kama ilivyo ada tuna mambo yetu yanakuwa ni mazuri kila siku. Mimi naitwa Mima Bintu Ambega, MC Mima kama kawaida.
Naitwa Semai Nondo, kungwi ninaojitambua, ninaojielewa, tena najiamini na kazi zangu.
Tena tena tena.
Karibu sana.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.